Sema mbona amekuja na goli moja? Sawa, yule kwa sababu gani? Yule ni namba 9 forward. Wakati anatoka kule Kameruni ameshawapiga sana watu. Alipofika sehemu moja pale wakambadilishia mazingira ya kucheza. Kutoka namba 9 akacheza winga pembeni. Ukiwa winga pembeni huwezi kuwa kama namba 9. Namba 9 ni ipe niweke. Umeona vizuri? Kwa hiyo tayari ufanisi wa kufunga ukapungua. Lakini pale ametoka winga ametoa assist 8. Umeona vizuri? Assist 8 goli 3 kafunga. Hao wanachozungumza hakuna. Yule jamaa ni namba 9 striker. Kwa hiyo alipofika sehemu moja kuna namba 9 wao Mwarabu, wakamwambia bwana wewe tunabadilisha mazingira ya kucheza. Kutoka kwenye namba 9 cheza winga. Kwa sababu kisu akichagui kukata. Yaani maana yake unaweza kuchinja hapo ukachinja hapo. Unaona vizuri? Kwa hiyo Yanga sasa hivi wanabaki kuhoji tu. Yule kwa nini mmemchukua? Yule ni Mkameruni, yule mchezaji ameletwa na Samuel Eto'o Fils. Kaletwa na Samuel Eto'o Fils. Ni hatari jamaa. Hela milioni 50 50 tunashinda tu. Huu ni mpango wao endelevu. Maana yake kimpango wa kimpira wameshachoka, wameshashindwa. Unaona bwana? Wanabeti tu basi. Sasa hivi hamna kitu. Unaona bwana? Huyu bwana nataka nikwambie. Huyu bwana nataka nikwambie.
Maliza basi nataka niondoke.
Huyu kimpira ni bado sana. Kwa sababu gani? Nataka nikwambie kitu kimoja. Huwezi kumhoji mchezaji fulani kaondoka fulani anakwenda. Wewe Yanga wametoka wangapi? Huyo Dube kama ingekuwa wale hawajaondoka kina ni wale kwenda huyo alikwenda forward kwenda Singida ungalimuingiza Dube pale.
Nani huyo Gwede?
Gwede bila kuondoka Dube angaliingia. Kwa hiyo uoji kusema kwa nini Gwede kaondoka Dube kaingia. Simba anatoka na New Fred funga funga anauliza kwa nini amekuja yule yule umemwacha. Kwa hiyo leo mwacha alifunga goli ngapi Yanga? Kafunga goli ngapi yule mpaka anaondoka? Kafunga goli zaidi ya 8 9. Mbona umemwacha? Yaani goli 8, goli 9 na goli 8 nyingi zaidi. Unaona bwana? Kwa hiyo huyu hana mpira. Anauliza mbambamba tu. Haya maneno yale wanova vijola wale. Mbambamba. Kwa sababu unauliza kusema eti Simba kwa nini Fred ameondoka? Wewe mbona Gwede kaondoka?
Ila Dube hawezi kuwa mchezaji bora mwaka huu.
Gwede kaondoka kaingia Dube. Na amekwenda kumchukua mchezaji wa watu hela hawajamlipa. Nani huyu mchezaji aliyotoka Simba, sisi tukamwona mbovu, nani huyu Baleke anacheza.
Baleke. Yuko benchi pale anakula mbao.
Wamemchukua yule jamaa maiti yule, wakamweka kwenye jeneza. Huyu nani huyu mchezaji mfupi alikuwa Simba anacheza nani huyu? Huyu nani huyu aliotoka The Coast nani huyu?
Alikuwa Simba.
Anodai hela sasa alikuja Yanga mwaka jana tu hapa msimu mdogo, wakamtoa kwenye maiti mjeneza mle. Huyu mchezaji nani huyu alikuwa Simba akaondoa mchezaji wao huyu mwe Coast si Mgana si yule. Unaona anadai milioni 380.
Okla.
Okla. Wamemchukua wamemweka jeneza wamemfunga maiti sijui nini. Kutoka anaambia wewe ucheza kama mimi mnanijua. Mimi kazi yangu napiga pesa tu. Amewapeleka kwenye mpira wao FIFA juu wa Yanga namba watoa milioni 380. Wamepewa siku 7. Kama hawajalipa wanafukuzwa moja kwa moja katika ulimwengu wa soka. Ndio wameweka leo ndio nisikia kuna dalali ndio wameenda kumuonesha mtu jengo la Yanga lile. Waweke poni ili nini wachukue ile hela wakalipe. Hawa hamna kitu. Huyo hamna kitu. Huyo hamna kitu.
Ndugu mwandishi, mimi nacheka sana kwa sababu Dula hajui fact za mpira.
Tuendelee.
Dula hajui fact, naona tumalize. Dula fact za mpira hajui. Ila mimi nachokwambia, hii shike.
Nisaidie kunishika.
Yanga msimu huu bingwa.
Yanga?
Msimu huu bingwa.
Sababu gani ambazo zinafanya mseme Yanga?
Quality ya wachezaji unaiona ile. Quality ya wachezaji mmoja mmoja, Yanga wachezaji wana quality. Na klabu bingwa sisi tukitoka tunatokea finali.
Klabu bingwa?
Tunatoka finali mpaka finali ngoma hiyo. Amini maneno yangu haya.
Mbona mmejihakikishia kwanza?
Tuko hapo, utakuwa unakuja kutuhoji hapa hapa. Yanga mpaka finali. Wewe una namba yangu ya simu utakuwa unanipigia.
Yanga hii ya Diarra.
Yanga hii ya Diarra, Yao, Boka, Mwamnyeto, Baka, Jobu, Aucho, Muda, Duke, Azizi, Pacome, Chama.
Mwamnyeto, Job. Muda, Duke, Chama,
Alhamdulillah.
Baleke.
Tunashukuru. Mzize. Yaani Yanga mimi nilikwambia jana. Kocha mwenye namba ya pale, mwenye uhakika wa namba ni huyu.
Mmoja.
Ni Djigui Diarra. Wanaofuata wote kocha anarusha jezi tu. Yaani kocha anatumia kurusha jezi tu pale Yanga, anaichukua ndio huyo anacheza. Wanacheza kuokotana wale. Yaani wachezaji wale wachezaji wa Simba wale. Eti mchezaji eti wanamtegemea nani yule alotoka KMC?
Hawezi.
Hawezi, eti ndio star wao. Mara si kijili.
Wale ndio wanacheza na Al Ahly wale.
Kagoma.
Kagoma akacheza na Al Ahly Kagoma.
Kagoma na ubonda lakini. Kagoma.
Akacheza na Belouizdad.
Ah, mjomba.
Yaani imekuwaje? Yaani wale wachezaji walisajili Simba wale.
Kwani unafikiri ule Belouizdad ambaye yenyewe mmemfunga 4 hapa kwa Mkapa, Simba akija sana mpiga 7?
Yaani Simba ile mechi anaweza akafungwa hata 10.
Eh?
Kwa hiyo timu ile Simba anafungwa hata 10.
Simba na Belouizdad.
Belouizdad wewe unawajua wewe? Wako wangapi kwenye viwango vya Afrika? Yaani Simba akicheza na Belouizdad akitoka amekula goli 6.
Eh?
Amekula goli 6. Yanga hii wewe ione hivi hivi. Yanga hii. Hao wanabaki wanaumia tu hao. Sisi tunakwenda mbele. Sisi tunamshukuru engineer kwa sababu timu alikoikuta na anapoipeleka ni nchi ya ahadi. Na hii miaka 5 sisi tutatawala sana hapa.
Eh?
Hii miaka 5 tutatawala mpaka wataumia hawa. Wamesema maduka yamefanya nini? So wamesema maduka yameondoka.
Yameshaondoka.
Sasa ngoja jamii tumewafanyaje? Haya maduka yameondoka. Bado na tunaandalia kipigo na bahati mbaya refari kameza goli ngapi yule Elisasi? Goli 3 kameza. Zilikuwa goli 4. Sasa wao tusubiri tu. Wanasema wenyewe sasa tuendelee kula nini? Kula mchuzi, si mtoli, nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini. Wale watafukuza. Mimi nimekwambia yule kocha wa Simba Christmas hafiki.
Kocha wa Simba?
Kocha wa Simba mwezi wa 12 Januari imkuti hapa.
Sababu unauliza kusema eti Simba kwa nini Fred ameondoka? Wewe mbona Gwede kaondoka?
Ila Dube hawezi hawezi.
Eh? Gwede kaondoka kaingia Dube. Na amekwenda kumchukua mchezaji wa watu hela hawajamlipa. Nani huyu mchezaji aliyotoka Simba, sisi tukamwona mbovu, nani huyu?
Baleke.
Baleke anacheza.
Yuko benchi pale.
Wamemchukua yule jamaa maiti yule, wakamweka kwenye jeneza. Huyu nani huyu mchezaji mfupi alikuwa Simba anacheza nani huyu? Huyu nani huyu aliotoka The Coast nani huyu?
Alikuwa Simba.
Anodai hela sasa alikuja Yanga mwaka jana tu hapa msimu mdogo, wakamtoa kwenye maiti mjeneza mle. Huyu mchezaji nani huyu alikuwa Simba akaondoa mchezaji wao huyu mwe Coast si Mgana si yule. Unaona anadai milioni 380.
Okla.
Okla. Wamemchukua wamemweka jeneza wamemfunga maiti sijui nini. Kutoka anaambia wewe ucheza kama mimi mnanijua. Mimi kazi yangu napiga pesa tu. Amewapeleka kwenye mpira wao FIFA juu wa Yanga namba watoa milioni 380. Wamepewa siku 7. Kama hawajalipa wanafukuzwa moja kwa moja katika ulimwengu wa soka. Ndio wameweka leo ndio nisikia kuna dalali ndio wameenda kumuonesha mtu jengo la Yanga lile. Waweke poni ili nini wachukue ile hela wakalipe. Hawa hamna kitu. Huyo hamna kitu. Huyo hamna kitu.
Tuendelee.
Mimi nacheka sana kwa sababu Dula hajui fact za mpira. Dula hajui fact, naona tumalize. Dula fact za mpira hajui. Ila mimi nachokwambia hii shike. Yanga msimu huu bingwa.
Yanga?
Msimu huu bingwa.
Sababu gani ambazo zinafanya msimu Yanga?
Quality ya wachezaji unaiona ile. Quality ya wachezaji mmoja mmoja. Yanga wachezaji wana quality. Na klabu bingwa. Sisi tukitoka tunatokea finali.
Klabu bingwa?
Tunatoka finali. Mpaka finali ngoma hiyo.
Mbona mmejihakikishia
hapo utakuwa unakuja kutuhoji hapa hapa. Yanga mpaka finali. Wewe una namba yangu ya simu utakuwa unanipigia.
Yanga hii.
Yanga hii.
Ya Diarra.
Ya Diarra. Yao. Boka.
Mwamnyeto.
Mwamnyeto, Baka, Jobu, Aucho.
Muda, Duke,
Azizi, Pacome, Chama. Alhamdulillah.
Baleke.
Tunashukuru. Mzize. Yaani Yanga mimi nilikwambia jana. Kocha mwenye namba ya pale mwenye uhakika wa namba ni huyu Ni Djigui Diarra.
mmoja.
Wanaofuata wote kocha anarusha jezi tu. Yaani kocha anatumia kurusha jezi tu pale Yanga anaichukua ndio huyo anacheza. Wanacheza kuokotana wale. Yaani wachezaji wale wachezaji wa Simba wale. Eti mchezaji eti wanamtegemea nani yule alotoka KMC?
Hawezi.
Hawezi eti ndio star wao. Mara si kijili. Wale ndio wanacheza na Al Ahly wale.
Kagoma.
Kagoma Akacheza na Al Ahly Kagoma.
Kagoma na ubonda lakini. Kagoma.
Akacheza na Belouizdad.
Ah, mjomba.
Yaani imekuwaje? Yaani wala wachezaji walisajili Simba wale.
Kwani unafikiri ule Belouizdad ambaye yenyewe mmemfunga 4 hapa kwa Mkapa, Simba akija sana mpiga 7?
Yaani Simba ile mechi anaweza akafungwa hata 10.
Eh?
Kwa timu ile Simba anafungwa hata 10.
Simba na Belouizdad.
Belouizdad wewe unawajua wewe? Wako wangapi kwenye viwango vya Afrika? Yaani Simba akicheza na Belouizdad akitoka amekula goli 6.
Eh?
Amekula goli 6. Yanga hii wewe ione hivi hivi. Yanga hii. Hao wanabaki wanaumia tu hao. Sisi tunakwenda mbele. Sisi tunamshukuru engineer kwa sababu timu alikoikuta na anapoipeleka ni nchi ya ahadi. Na hii miaka 5 sisi tutatawala sana hapa.
Eh?
Hii miaka 5 tutatawala mpaka wataumia hawa. Wamesema maduka yamefanya nini? So wamesema maduka yameondoka.
Yameshaondoka.
Sasa ngoja jamii tumewafanyaje? Haya maduka yameondoka. Bado na tunaandalia kipigo na bahati mbaya refari kameza goli ngapi yule Elisasi? Goli 3 kameza. Zilikuwa goli 4. Sasa wao tusubiri tu. Wanasema wenyewe sasa tuendelee kula nini? Kula mchuzi, si mtoli, nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini. Wale watafukuza. Mimi nimekwambia yule kocha wa Simba Christmas hafiki.
Kocha wa Simba?
Kocha wa Simba mwezi wa 12 Januari imkuti hapa. Yule ashaondoka yule.
Shukrani sana bwana.
Asante.